Inaweza kuwa sasa hivi ukikaa na bebi wako maybe anasema wish kukuona unakuwa kama Marioo, baada ya mshikaji wetu pia kuwakilisha vizuri kabisa kunako mapendo sasa hivi. Bana, unaona kila mtu anasema lo, Paula kama utaachana na Marioo kuna fimbo. Watu wanasema zambi itakutafuna hiyo, yaani ikitokea umeachana na Badi basi hiyo zambi itakutafuna sana Paula. Sema sawa tu, leo niko na mafua fulani hivi, lakini naamini tunasikilizana vele vele. Nitapita na hizi hapa ni baadhi ya wajumbe za Watanzania na mashabiki pia kwake Paula pamoja na Marioo, lakini kubwa zaidi pia ni namna ambavyo Badi Marioo amekuwa mfano bora sana kwetu sisi vijana kunako mapendo. Sijui kama mnanielewa bandugu nyinyi. Unajua kuna time bana, ni kama watu walikuwa hawaelewi hivi Marioo vile ambavyo anaishi na Paula. Alafu jamaa alichukuliwa kama mjanja mjanja sana, unajua zile. Hakuna mtu alikuwa anategemea kama anaweza akadumu ama akatoboa muda mrefu kiasi hiki. Bana, yeye kuendelea kubaki na Paula mpaka leo wako na familia. Sasa bajumbe leo bamekuwa bingi sana, yaani inamaanisha ujumbe umekuwa mingi sana, watu wakimshauri pia Paula kama inawezekana aendelee kubaki na Marioo tena asije akachezea bahati. Wanasema hivi mapenzi bana sio vitu vya kushauriana sana sometimes, unajua bana, sio kesi. Malkia Mwendo ni bwana kile ambacho umeandika. Wanasema Paula usiachane na huyu kaka, ni ana mapenzi ya dhati kwako sana warahi. Sasa anaitwa Malkia Wendo. Yeye kaliona hilo bana. So just imagine mtu anaweza akamtazama mwanaume wako and then yeye akasema mumeo bana ana mapenzi fulani hivi kwako, yani heavy. Unique Shay. Mbona kile pia ambacho umenidondoshea hapo. Unasema miaka 22 nayo imekuwa hatari sana. Unamiliki vitu vya watu wa miaka 50, unamiliki upendo wa watu wa miaka 40, unapendwa wewe mtoto mpaka unalaana, usimwache bade. Yeye anaitwa Unique Shay bana, anaitwa Chuna Chuna. Unasema who is watch this video done once. Unasema Baba Thetda. Paula akifurahi na furahigi pia, Mungu aendelee mrinda. Ai. So just imagine yeye huyu hapa anaitwa Bahatidela, Bahatidela. Yeye anasema vile Paula akifurahi yeye huwa anafurahi pia, Mwenyezi Mungu aendelee kumtunza. Dunia iko na vitu hivi bana, akifurahi mimi nafurahi. Hizi ndio maana halisi za kuwa na role models. Ndio anaitwa Rachel Andrew. Anasema yani kibongo bongo ukiwa unalea mwanaume anakuwa hana time na wewe, ila sasa da Marioo shikamoo, wewe ni mwanaume na nusu. Hongera sana Paula, Mungu azidi kuwatunza mfike hadi uzeeni. Hii nzito hii. Hebu nirudie kwa faida yako nini? Anaitwa Rachel Andrew. Bana, sema hivyo. Sema yani kibongo bongo bana, ukiwa unalea mwanaume anakuwa hana time na wewe, ila sasa da Marioo shikamoo, wewe ni mwanaume na nusu. Hongera sana Paula, Mungu azidi kuwatunza mfike hadi uzeeni. Na that told you pia niko na bafua hapa lakini hakikisha unanipata vere kabisa kutokea popote pale ambapo, ila furaha yangu pia ni kuonaona kwa sehemu ya mjadala huu kwa kuniandikia ujumbe kupitia sehemu ya jumbe hapo chini imeandikwa comment. Bandugwe, just do that for me. Lakini huyu hapa anaitwa Zela, yeye anasema kana kuna watu hujaamini kama wangefika huko, tuseme ukweli. Huyu anasema kuna watu walikuwa wanaamini hawa watu wafika huko. Hebu semeni ukweli bana. Unaitwa Interior Mashallah, please Marioo take care of her. They buried her and tried to break her throat. I'm so happy to see her smile. She is strong, young and beautiful. To the all people who buried Paula. Hiyo mko memburu. Anamaanisha kuburu banda. Ongenge nao. Bana. Anasema to the all people who build. My God. I love you. Please, anasema alivyoiandika hii. Ai. Lakini ilikuwa ni bur. Yes, alikuwa anamaanisha kwa wote ambao mmemburu Paula. You know, hii ni board ya BU double L E D. Anamaanisha mliowahi kumzomea kwa maana ya kuamini kwamba hatotoboa na penzi lake yeye na Badi. Wewe unaitwa Hilda, unasema umependeza sana na una uzuri wa asili kutoka kwa Mungu, sio waliohangaika kujitengeneza na hawawezi kuwa sawa na wewe. Hongera mingi pia Paula, endelea kupambana na kuhakikisha pia Badi anaitwa Omari anaendelea kubaki pia kwenye maisha yako, kwenye ulimwengu wako wa mapendo. Kama nakuona hivi bana, inawezekana ni moja kati ya watu ambao walikuwa naamini kama hili penzi halitoboi. Unajua zile kuna watu wako washikaji bana, amekaa tu anaamini kabisa fulani na fulani siwaoni kufika mwezi wa 8. Kiko wapi bandugu? Sema fresh kila bwena. Inaitwa Marjo MAR, unaitazama kutokea 25 pia pamoja na UG Ugandani, bila kusahau bandugu kutokea Burundini. Mnaweza pia kuendelea kuniandikia jumbe zenu. Sema fresh, mimi naaminia kinoma noma kile ambacho mtakuwa mnaniandikia, si ndivyo eh? Asa katika wanawake celebrity kutokea Bongo ambao hawako kwenye listi ya uchafu mwingi, Paula pia yuko. Yani I mean, kutokuwa na list ndefu ya maex. Bana, kwa kuna dada zetu leo hii bana, ukitaja Wema namba ndefu kweli kweli bandugu, si ndivyo? Utaja Hamisa Mobetto hapa namba ni mingi hapo nyuma bana. Ukitaja unajua kuna watu ambao of course, kwa mfano mtu kama Zari the Boss Lady pia sio Mtanzania, lakini ni mtu ambaye amepenzi lake litendi sana na Diamond Platnumz. List yake pia hatuifahamu sana. Ukiachana na Diamond Platnumz, kuuliza mwanaume wake mwingine utamtaja Shakib and hapana bana, Zari yuko na lamba pia. Unamkumbuka King Bae? And after King Bae pia kuna brother alikuja pale katikati, unamkumbuka kweli? Bana, afa kaja Shakib. Kwa kama mtu tano hivi, Ivani, Shakib, King Bae, mwanetu yule pale, Diamond Platnumz. Kwa hivyo dada zetu jitahidini kupunguza namba bwana. Da, mko na namba mingi kweli nyie dada zetu bwana, hatari. Bana, kwa upande wa Paula ni salama kwa sababu ukiulizwa ex wa Paula ni Rayvanny tu. And after hapo hakuna ambacho kinaendelea. Kibongo bongo bana, mwanangu mmoja umesema wasanii wa bongo bana hawana kinyaa. Imagine unaachana na mwanamke lakini pia muda huo huo pia anaenda kuwa na msanii mwingine at this time. Sasa hivi namuona Tunda Cappuccino bana, yuko na mwanae anaitwa Ndaro. Bana, hiyo ndo maana yenu eh. Bana, Ndaro yuko na Tunda Cappuccino. Speaking of Tunda, ni mzazi mwenzake na Whozu Mr Ding Dong. Hatari sana na nusu hapa hii. Sema kiroho kiroho safi. Hebu niandikie kile ambacho utakuwa nacho bandugu si hapa hii. And after hapa mimi nitakuwa najiacha, najiacha hapa mjengoni sasa hivi. Baadaye nikirudi nitakuwa na mastori mob. So stay tuned, dongo area mwambie mwenzio, mwambie mwenzio jirani binamu yuko hapa amejaa tele kama pishi la mchele. Na baadaye nikirudi tunaendelea pia kuenjoy. So join na mimi mpaka baadaye baadaye.